Operesheni maalum kwa ajili ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa agizo hilo la serikali itaendeshwa kote nchini katika mikoa yote kuanzia tarehe 2 mwezi Machi, yaani kesho kutwa. Na katika mikoa na wilaya zoezi hili litaendeshwa kwa uratibu wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya pamoja na kamati za mazingira katika ngazi ya mkoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji na mitaa. Kanuni tulizosema kwamba zitapiga marufuku swala hili zipo tayari na zitaanza kutumika sasa kwa ajili hiyo. Lakini pia niseme kwamba tumepokea malalamiko zikiwemo barua kutoka kwa wazalishaji wa pombe kali wakilalamika kwamba katazo hili limekuja ghafla na wengine wana malighafi na bidhaa zao kwenye maghala na kwamba tutawatia hasara kwa sababu tumetamka, waziri mkuu ametamka tarehe 14, samahani, tarehe 16 na akasema tarehe 1 ndio mwisho, kwa hiyo ni muda mfupi. Hiyo ndio hoja kubwa iliyoletwa. Lakini napenda niseme kwamba ninyi mnafuatilia habari na ninyi ni wanahabari, mnafahamu kwanza kwamba mwezi Mei mwaka jana 2016 tulitangaza bungeni kuhusu dhamira ya kupiga marufuku pombe za viroba na mifuko ya plastiki, na tulisema kwamba zuio hilo litaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Makosa na adhabu. Kwa hiyo kuna importation ambaye anaingiza kutoka ndani ya nchi, kwa sababu tunafahamu kwenye maeneo mengi ya mipaka ya nchi yetu ukifika kule utakuta viroba kutoka nje ya Tanzania, viroba kutoka Uganda, kutoka Zambia ndio vingi na ni bei nafuu. Kwa hiyo itakuwa ni kosa kuingiza, na faini itakuwa si chini ya shilingi milioni 5 au kifungo kisichopungua miaka 2 au vyote kwa ajili ya kuingiza. Kuzalisha itakuwa faini isiyopungua milioni 2 au kifungo kisichopungua miaka 2 au vyote. Kuuza, kuhifadhi, kusambaza na yenyewe itakuwa faini isiyopungua shilingi 100,000 au kifungo kisichopungua miezi 3 au vyote. Kumiliki, kuwa nacho kiroba na kukitumia, ndio faini isiyopungua 50,000 au kifungo kisichopungua miaka 3 au vyote.